Kwa jina naitwa Mohamed Kambangwa, nashukuru nimepita kwenye banda la PSSSF, nimepata huduma ya PSSSF Kiganjani, ni nzuri na ni bora zaidi kwa sababu nilikuwa napata changamoto mpaka ufike katika mabanda yao, lakini kokote ulipo kupitia hii app ambayo wameleta sasa hivi ya PSSSF Kiganjani inatuwezesha sisi wanachama kokote tulipo tuweze kufanya kujisajili wenyewe na kujihudumia wenyewe pale ambapo tunahitaji. Kwa hiyo nawashukuru PSSSF na uongozi mzima kwa ubunifu walioleta, inatusaidia zaidi kupunguza gharama ambazo mtumishi yuko mbali kuweza kufika kwenye ofisi za PSSSF, badala yake pale pale alipo akiwa na simu janja yake ana uwezo wa kujisajili na kupata huduma zote ya michango yake. Kama mimi hapa nimeweza kuona statement yangu ya michango iwepo hapo. Asante sana.
Kwa majina naitwa January Wolfgang Milunga. Ni mmoja wa watu niliyepitia katika banda la PSSSF, na kuna elimu ambayo nimeipata hapa, na moja ya elimu hiyo naona pia ina manufaa kwa Watanzania, kwa maana haikufanyi mtu utumie gharama zako kutoka nyumbani mpaka ufike ofisini, kwa maana kupata huduma. Huduma hiyo unaweza ukapata moja kwa moja kwenye simu.
Kwa majina naitwa Jamila, nimefika hapa kwenye banda la PSSSF Nane Nane kwa ajili ya kujua michango yangu inaendaje. Lakini mbali na kujua michango, nimenufaika kujua kuhusu PSSSF online ambayo ni huduma nzuri, itaweza kunisaidia mimi kuangalia michango yangu, lakini pia mambo mbalimbali kuhusu mfuko hata nikiwa nyumbani, itaniokolea muda, kwa naweza kufanya kitu chochote kuhusiana na mfuko nikiwa maeneo ya nyumbani. Kwa kweli nimefurahia sana hii huduma, ni huduma nzuri. Asante sana.
Naitwa Joyce Mtinangi, ni mhasibu kutokea PSSSF Mbeya. Tuko hapa uwanja wa John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane ambapo tunawakaribisha wadau wote kuja hapa uwanjani ili tuweze kuwahudumia.
Kwa majina naitwa Edward Malawa Kiando, ni mwakilishi wa PSSSF ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambazo zimewakilisha mfuko katika viwanja hivi vya John Mwakangale. PSSSF kanda ya Nyanda za Juu Kusini inawakilisha ofisi za mikoa ya Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Tukiwa hapa PSSSF tunatoa huduma zote ambazo zinapatikana ofisi zote za PSSSF Tanzania bara na visiwani. Na kitu ambacho kimetuleta hapa safari hii, pamoja na kutoa huduma zote ambazo zinapatikana ofisini, lakini tumekuja na huduma ya PSSSF kidigitali. Katika huduma ya PSSSF kidigitali, mfuko umeandaa namna ambavyo tunaweza tukawafikia wanachama wetu kwa urahisi zaidi, lakini pamoja na kuwapunguzia gharama hawa wanachama, lakini pia kupata huduma muda wote ambapo wanahitaji. Kwa mfano, katika PSSSF Portal, mwanachama anaweza kapata mtiririko wa michango yake, anaweza kajua mwenendo wa mafao yake, anaweza akabadilisha taarifa za wategemezi wake pasipo kufika ofisini, akamalizana nazo yeye akiwa nyumbani au mahali popote atakapokuwepo. Lakini pamoja na hayo, PSSSF kidigitali kwa wanachama wetu wastaafu wanaweza wakafanya uhakiki kwa kupitia simu zao kwa kuskani alama za vidole baada ya kuwa wameshakamilisha zoezi la awali ofisini kwetu. Kwa hiyo itawapunguzia muda na gharama hawa wastaafu kutoka majumbani mpaka ofisini kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa nini PSSSF tupo Nane Nane? Kwa hapa Nane Nane tunakutana na wadau wetu wote walio chini ya Wizara ya Kilimo, ambapo pia pamoja na kwamba tunawahudumia hawa wanachama ambao wapo katika chini ya Wizara ya Kilimo, PSSSF tupo Nane Nane pia kwa sababu pia ni wadau wa sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba PSSSF tuna kiwanda cha kuchakata ngozi kilichopo Karanga Moshi, lakini pia tunajishughulisha na usindikaji wa tangawizi pale Mamba Miamba Same. Kwa hiyo hiyo inatufanya moja kwa moja tuwe ni sehemu ya haya maonesho kila mwaka. Asanteni na karibuni sana tuwahudumie.
Mimi kwa majina naitwa Emilio Mwakalobo, ni afisa matekelezo kutoka ofisi ya kanda Nyanda za Juu Kusini. Kubwa zaidi tulilokuja nalo hapa ni kwa ajili ya kuwahudumia wanachama na tunahudumia katika mfumo wa PSSSF kidigitali. Hii inamwezesha mwanachama kupata taarifa zake kwa njia ya kimfumo, akiwa na simu janja yake anaweza kupata taarifa ambazo angeweza kuja kuzipata ofisini.
Katika huduma ya PSSSF kidigitali inaanza kumtambua mwanachama toka pale alipoajiliwa. Kwa sasa ukishakuwa umeajiliwa, maana yake ni mwanachama mpya wa mfuko, utajisajili kwa njia ya PSSSF online, na hiyo unaingia moja kwa moja kwenye website ya mfuko ambayo ni www.psssf.go.tz. Ile page itafunguka pale, na pale unaweza kuona namna gani ambavyo unaweza ukaingia na ukapata kujisajili kama mwanachama mpya. Wanachama wote ambao sasa wanakuja kuomba madai, wanaomba kwa madai yao kwa kupitia mfumo wa online. Unajaza lile dai ambalo unahusika nalo kulidai, lakini pia vile vile baada ya kulidai lile dai unaweza ukalitrace kwa kupitia mfumo wa online. Kwa sasa ukiingia pale kwenye dashboard itaonekana kabisa kwamba uliodai dai fulani, namna ambavyo limechakatwa mpaka mwisho ambapo linakuwa limelipwa. Asanteni sana.
Naitwa Edward Nzota, ni afisa huduma kwa wateja PSSSF mkoa wa Mbeya. Nipo hapa kwa ajili ya kuwaeleza wanachama wetu na wastaafu kuhusu huduma ya PSSSF Kiganjani. Hii ni huduma maalum hasa kwa wanachama wa aina zote, mwanachama ambaye yupo kazini na yule ambaye ni mstaafu. Kwa yule mstaafu ataweza kuipata hii huduma kwa kuingia kwenye simu yake janja, ataingia kwenye application store na kuweza kudownload hii huduma. Lakini kwa wale ambao ni wastaafu, pengine ni wagonjwa, hawawezi kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kujihakiki, hii ni huduma nzuri ambayo mstaafu tayari ambaye alishahakikiwa na huduma kwa huduma ya ofisini, au kwa mara ya kwanza alishahakikiwa katika ofisi zetu, kwa mara nyingine ya pili ataweza kujihudumia yeye mwenyewe kwa kupitia PSSSF Kiganjani. Lakini vile vile utaweza kujua kama wewe ni mstaafu kila mwezi pensheni yako kama imeweza kuingia na kupata taarifa zako zote za pensheni ya kila mwezi kupitia simu yako ya mkononi. Karibuni sana PSSSF, tumeiongeza wigo, lakini vile vile tumerahisisha huduma kwa kupitia simu yako ya kiganjani.